Mambo vipi tena, hapa ni Majambi Viwanjani. Nimerudi tena kwa mpango mzima tuzungumzie masuala kabisa ya Manchester United, ambapo jana walipiga timu nzima kabisa ya Bournemouth mabao 5-2. Shaona bana, nilisema hapa awali kwa ile clip iliyopita, nilizungumzia mpango mzima kabisa wa Manchester United, ambapo nilisema Manchester ni timu ambayo inatisha, manake huwa inafukuzia zile bora nne kwa uchungu sana, na ukiangalia venye players wake wanacheza kipindi hichi ni kumaanisha kwa zile mazoezi ambao tulikuwa kwa kile kipindi ambacho watu walikuwa wameenda ile break ya nini ya corona, ni kama wale wachezaji wa Manchester walikuwa wanajituma sana kwa mazoezi, manake ukiangalia venye wanacheza, ha baba, wanatisha bana, wanatisha tena, wanatisha kwa fujo. Ushaona bana, manake nimeangalia ule mfumo ambao wanaucheza na venye wanapiga magoli, baba, hii timu inatisha na inataka bora nne kwa nguvu yani. Na sijui kama zile timu ambazo ziko pale mbili, nazungumzia Leicester na Chelsea, kama wata maintain kukaa pale, manake Manchester venye inacheza, kwa fujo baba, inataka top 4. Hii inataka top 4 na ibahatishi. Nataka kuangalia baadhi ya wachezaji ambao walicheza pale kwa Manchester. Nikiangalia mtu kama Pogba. Pogba ni mtu ambaye watu wamekuwa, mashabiki wa Manchester wamekuwa wakikashifu Pogba sana kwa mchezo wake kudorora, lakini tangu atoke injury saa hizi tunaona anatamba sana, yani anatamba na anatamba kwa nguvu. Na nikiangalia mchezaji mwingine kama Fernandes Bruno ni mtu ambaye amekuja na yani ameelewana na timu nzuri kabisa. Ukiangalia kuna kijana mdogo pia pale anazipiga pale mbele anaitwa Greenwood ambaye ule kijana anatisha bana, mfungaji wa magoli anatisha vibaya sana, ile pesi yake iko juu tena sana. Ukiona ushirikiano wake pale mbele na kina Rashford na Martial, kijana analeta msisimko mkubwa kwa ile game ya Manchester United. Tukiona ule kipa ni kipa ambaye huwa sometimes huwa anaboronga sana, manake niliona juzi juzi na jana jana kwanza nimeona mpigwa bao la kizembe sana, naweza sema ni ya kizembe, lakini pia defenders walilala kwa ile goli walipigwa la kwanza na timu ya Bournemouth. Tukizungumzia mpango mzima ni kwamba Manchester saizi inajituma na inaonyesha wazi kwanza next season itakuwa ni timu ambayo itakuwa inauania ule ubingwa wa ile EPL. Ushaona bana, manake wamekaa nje sana, wamekaa nje ya baridi sana bila kuchukua ule mpango mzima wa maswala kabisa ya kushinda ligi. Tuseme tangu Ferguson atoke pale Manchester hawajashinda chochote. Nazungumzia ligi hawajashinda. Maanake tumeona wameshinda FA, wameshinda pia Europa League, wameshinda na Mourinho na pia walishinda na Van Gaal. So kwa uchungu kabisa wale mafansi ni kama wanaomba Manchester kama inaweza shinda mpango mzima, washinde ligi, itakuwa ni kitu kibora kabisa kwa wale mafansi. Unajua maana ndio maana watu hucheza kwa ligi, maanake ligi pia ina nguvu na ina hela nzuri, ushaona. So tunaona Manchester saizi ni kama wale wachezaji, ile squad wako nayo kama inajituma kabisa kwa mpango mzima waanze kushinda mataji, na ushaona washaanza kuleta wachezaji ambao wako na tajriba ya kucheza mpira ambao walikuwa wanautaka. Ukiangalia mtu kama Fernandes amekuja pale amebadilisha timu kabisa. Ushaona mtu kama Bissaka alitoka Crystal Palace na ameanza kutamba, ameanza kutamba, ameanza kutamba kabisa. Ushaona ule jamaa hapana machezo kabisa. So kwa Manchester anaweza sema kongole, kongole kwa ushindi wa jana kwa mabao 5-2, na naweza sema kama wataendelea kujituma hivyo, tunaweza ona wakiingia top 4.